Mwanaume kamili anafaa ako na uwezo ama awe na uwezo wa kuvuta harufu ya kuma ambayo iko na nyege. Anafaa awe ana uwezo wa kuvuta harufu ya kuma ambayo inataka kudinywa. Na hiyo harufu huwa ina turn on mwanaume as up. So ukiona mwanaume amekupitishia mapua karibu na kuma yako na bado kuni yake haijainuka, ameingiza mkono wake kwa kuma yako mpaka akanusa na bado kuni yake haijainuka, my sister, no matter what you do, hautamturn on. Hana shughuli na wewe. Mwanaume ni kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Lazima avute ile harufu ya kuma ndio imuweke in the hardest mood. Mwanaume asipovuta harufu ya kuma yako, anaweza inua kuni ndio na aingize na amwage in a very few. Lakini yule mwenye amevuta harufu ya kuma yako na ikamubamba, atakudinya, amwage, ainue, akudinye, amwage, ainue, akudinye, amwage. Yaani anakudinya ile design yenye hataki akuache. Na ukiona mwanaume amekwamilia na wewe, amekwamilia na wewe, hataki kukuacha, huyo mwanaume amekuwa attracted, amekuwa magneted. Ile kuma yako imemfanya amego crazy kwa sababu ya hiyo harufu. Hiyo harufu ndio imemfanya amechizi na wewe. Sijui kama unanipata. Najua kuna ule ataanza kusema ama atauliza, kwani hiyo harufu huwa inakaa aje? Unacheki hawa mademu wa kienyeji. Hawa mademu wa kienyeji wale wenye wao mnadharau ati huyu ni kienyeji hajui maneno ya tao. Unaona hao mademu? Hao ndio wako na ile harufu. Hao ndio ile kuma yao iko na ile harufu ambayo inamdrive mwanaume crazy, ambayo inamfanya mwanaume akinusa hivi inamchizisha one time. Hiyo kuni ya mwanaume inakuwa iko the hardest kushinda hata kuni yenyewe. Ngumu. Na huyo mwanaume anakudinya ile design yenye mpaka hata wewe unashangaa, eish, kwani huyu jamaa amekula nini? Si ati amekula nini, ni harufu ya kuma yako ndio imemfanya akawa hivyo. So wewe endelea kukula tu mapiza, unakunywa pombe, unavuta bangi, unakula shisha, sijui unakula nini, takataka zote zenye ziko town unaenda nazo. Hutawahi kuwa na hiyo harufu ya kienyeji. The localists will understand my language. Kwani iko nini?